Oh, eh, oh, eh. Mtaani kwetu matimbwili yamejazana, madada kutwa kucha kugombania mabwana, wengine wanakopa na biashara hawana. Siku ya kudaiwa timbwili lake ni noma. Upendo wa baba umemponza wake mwana, kaolewa ndoa mbili, huyu baba kweli noma. Kajenga nyumba kwa
Hodi bwana.
Subiri.
Subiri kwanza Mpayu. Sio hivyo bwana. Eh? Habari gani tena hizi unaleta? Huo sio utaratibu wa ile eneo letu bwana. Wewe namna gani? Kwanza habari yako ndugu yangu.
Habari gani Faza? Wewe unaniletea nzi nyumbani afu unaniambia mwanetu ndo nini sasa?
Wewe bwana nisamee mimi. Umeelewa sijui? Huyu mimi ni ndugu yangu kabisa. Ni mdogo wangu huyu. Ameshaniambia habari zote ambazo ulizomtendea. Kwa hiyo kwa niaba yangu nikaona mimi nifike ili mradi tumsaidie.
Bwana Madebe, mbona unajieleza sana?
Eh?
Eh? Mimi nilitarajia tukifika hapa utamwambia tu bwana, mimi nimekuja na huyu mtu anachohitaji yeye ni simu yake. Lakini wewe unachokifanya unatumia kumbembeleza huyu bwana kana kwamba hiyo simu yeye ni ya kwake. Hebu mwambie nipe simu yangu bwana.
Sio, sasa unafanyaje vitu kama hivyo? Alafu Mpayu, mbona hapo unaonekana wewe ndo mkali? Eh? Huyu alivyokukaba si alikuwa peke yake? Kwa nini kama wewe ulikuwa mkali msingemalizana huko? Unakuja hapa ndugu yangu unataka kuanzisha vurugu hapa. Tufuate utaratibu bwana. Wewe umehitaji nikusaidie, kuwa mpole. Vipi? Bwana Dole Gumba. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa huyu bwana anahitaji vitu vyake.
Je, Faza umekosea sana. Wewe unajua sisi tunavyoishi chuma. Unajua maisha yetu achuzi. Afu sasa unatuletea kanjanja magetoni huko, afu sisi tunaishi kama kipasta, huko watu wote wanajua si mapasta. Kitoka unajua naenda kanisani.
Ni kweli.
Sasa unakuja na kina mama hawa wanakuja kupiga kelele ndo nini?
Hii haiko sawa. Mimi siwezi kuitwa mama.
Wewe mwache nimchinja kuchinja eh.
Mimi siwezi kuitwa mama. Hizi ni dharau zilizopitiliza. Yaani haiwezekani simu ya kwangu alafu ananiita mimi mama kweli?
Alafu Mpayu, mbona mimi sikuelewi ndugu yangu? Au kwa sababu mimi nipo ndio nataka kufanya hayo mambo yote. Wewe unaanzisha vurugu wakati mimi ndo niko mbele ya panga huko. Wewe namna gani? Ndugu yangu, mimi naomba tu unisaidie ili ya mambo yaishe. Na kiukweli kwa jinsi yalivyo ukweli hapa, hao watu ambao wewe umewabatiza kwa jina la nzi wataja hapa. Alafu haitoleta maana yoyote mbele ya watu. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, nisaidie mimi. Nakuomba mdogo wangu.
Sikiliza Faza. Mimi nakuheshimu wewe kwa sababu na wewe unanipa heshima yako tunapokuwa kwenye kikitaa, jinsi tunavyoishi mimi na wewe kama Faza na Sani.
Ni kweli. Ni kweli.
Au mimi nakosea?
Haukosei.
Lakini angekuja Kajala peke yake huyu mwanangu, mimi ningemchinja. Sasa mngekuwa mnajiuliza, je, mnazika hapa au mnasafirisha kwao? Ni
Nisamee mimi ndugu yangu.
sasa sikia. Mimi vitu vyote vile nishavikwarura, hela nishatumia. Mwanangu, vitu vyote vile nilivyompola hakuna hata kimoja nilichokuwa nacho. Kilichobakia hapa simu tu. Na lenyewe nimebatisha. Yaani hapa nilikuwa nanoa panga langu mimi nikilitia kwa pani. Nikiingia ndichi naenda kutafuta mteja chuma. Kama bahati tu mmeliwahi tena.
Wewe nipatie tu vitu vyake.
Sasa mbona anarudisha simu peke yake? Kumbuka huyu bwana amechukua simu yangu, amechukua hela zangu, alafu anarudisha simu na wewe unakubali. Mimi nataka na hela.
Alafu mbona na mdomo mzee huyu? Mbona na mdomo huyu mzee?
Subiri, subiri. Mimi nakuomba mimi msamaha ndugu yangu. Yaishe. Wewe nipe kwanza hiyo simu. Nipe hiyo simu kama ipo, nichukulie unipe. Sawa. Haya madogo tu dole gumba. Tumefanya mambo mangapi? Kwani tusiheshimiane katika hili? Leta tu hiyo simu. Ama mwingine mimi nitajua namna gani namalizana naye.
Usiteki chicken chuma, nitakupiga window sasa hivi chuma.
Sasa huko sasa usifike sasa.
Ah, shika afu mteleze mwanangu, mimi sitaki yombo.
Haina shida.
Bwana Madebe, hii haiko sawa.
Wewe bwana, wewe naona unataka fujo wakati mimi ndo niko mbele ya panga.
Mimi nakwambia.
Hebu twende huku bwana.
Kwa hiyo uniamini?
Mimi nakuamini.
Ngoja mimi nirudi.
Mpayu nakuamini, nakuamini, nakuamini.
Mwachie faza aje.
Nakuamini.
Mimi nakwambia kama ulikuwa hujui Bwana Madebe, huu mtaa ukisikia kuna mtu aliuliwa mtaa wa nyuma.
Mbona uli mume wangu? Baba Maliki, mbona uli una tatizo gani?
Maliki ndo kashaingia maisha ya ndoa rasmi, tofauti na vile tulivyokuwa tunakaa naye sisi wazazi wake zamani. Sijui umenifahamu, umenielewa?
Ni kweli alikuwa anajiona mtoto, sasa hivi ameshakuwa mume wa mtu. Macha akapagawe na maisha.
Sawa, kama limepangwa hilo, mimi sina shida nalo lolote, ila mimi ninatoka sasa hivi. Mimi kidogo ninatoka katika mizunguko yangu na kuambia tu na kujulisha kidogo, kichwa changu mimi hakipo sawa hata kidogo. Kichwa changu kimevurugika na sina wa kunituliza. Leo kidogo nitagonga vyombo leo. Leo kidogo nitajitipua leo. Leo nitagonga mvinyo kidogo tu leo, nitajibusti.
Sasa unaenda wapi Baba Maliki? Chakula mwenzangu hutaki kula, unanisusia eh? Haya, watoto leo hawapo, tuko huru, tuko wenyewe. Kwa nini tusirelax? Na nimeshakuandalia alikasusu unywe tupate kuenjoy mume wangu. Mbona sikuelewi Baba Maliki?
Mama Maliki, hebu kuwa muelewa. Nimekwambia lugha nyepesi, lugha ya Kitanzania. Leo mimi natoka na nakwambia maneno mepesi. Leo nitakunywa tena, nitakunywa kweli kweli, nitakunywa mtungi wa ukweli.
Sasa mbona umekuwa hivyo mume wangu? Chakula hutaki kula, umenisusia, alikasusu nishatengeneza ndani. Leo nataka tuenjoy mume wangu, hutaki. Mbona sikuelewi mume wangu? Mbona umebadilikia kiasi hiki?
Nasema Mama Maliki, kuwa muelewa, kuwa mtu wa kufahamu. Mimi ninatoka, nimekwambia natoka na nitakunywa. Sasa wewe nini hujafahamu? Swala liko chakula, kula. Au mpe mwanao na mka mwanao, wape wale. Kama hawataki kula, wako paka, wape wale. Shida gani? Au wape mabata, wape kuku. Au tia katika dasbini. Chakula, chakula, chakula kitu gani? Toka mimi nimekula mpaka leo sioni faida ya chakula ni nini. Au unataka mimi nitembee huko najisaidia? Chakula nini? Nakwambia nimevurugwa. Nataka leo nikauwashe. Afu letea lamba toto hapa koni ya Bakhresa. Mimi baadaye tutaonana. Naomba kwa hivi. Ruksa yako.
Sio bure, kuna kitu hapa. Tajua tu. Hawezi kunibadilikia kiasi hiki. Mume wangu mimi namfahamu tabia yake.
Ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa wema ambao ulinitendea. Siwezi kusema kikubwa au thamani ya wema ambao ulinitendea. Nashukuru sana ndugu yangu.
Wala usio na wasiwasi bwana Mpayu, kwa sababu mimi nikwambie tu hapa wakushukuriwa ni Mungu. Kwa sababu yeye ndo ametukutanisha mimi na wewe. Haya mengine nadhani ni viburudisho tu.
Ni kweli kaka, nashukuru sana. Mungu akupe hitaji la moyo wako. Nashukuru sana ndugu yangu.
Inshallah. Sasa mimi pale ulivyonikuta nilikuwa na safari kidogo ya kuelekea Manzese. Kuna changamoto kidogo nilikuwa naenda kuiweka sawa. Lakini limejitokeza hili lako, nashukuru Mungu tumelishughulikia na limeisha salama.
Sasa kwa ridhaa yako nikopo nahitaji ruksa kuianza safari yangu sasa ya kwenda Manzese.
Ah, basi sawa, safari njema kaka.
Haya bwana, wewe ubaki salama.
Haya, nashukuru sana.
Mambo Kibena.
Poa, mzima.
Mzima vipi?
Safi.
Mbona Kibena sijakuona kwenye harusi ya Maliki? Vipi, ulikuwa unaumwa nini au umesafiri?
Sikutaka hata kujipa uchungu, na ndio maana sikutaka kushuhudia hiyo harusi ya Maliki.
Yaani Kibena, kuna vitu vidogo tu unakosea. Kwani usingenifuata mimi? Eh? Ungenifuata mimi. Mimi nina mganga wangu konki Kibena. Yaani mambo ya hivi. Mbona Maliki angerudi? Na mganga wangu anaitwa Mabwanga. Ha?
Lakini Shamimu, mimi naamini Maliki hakuwa riziki yangu. Na kama angekuwa fungu langu, mimi mbona ningempata Maliki?
Usiseme hivyo Kibena. Kila siku riziki yangu, kila siku riziki yangu. Kwani hao waganga wamekuwa nini? Kila mtu ungekuwa na riziki yake, lakini waganga wapo kusaidia.
Basi sawa.
Haya basi, utakapomtaka muda wowote, wakati wowote, simu ziite.
Bye bye.
Haya.
Inaonekana Mabwanga anasaidia watu wengi sana. Huenda mi bila kukosea masharti ningempata Maliki. Ngoja niende kwa Musa sasa hivi.
Shoga yangu, kakako sikampiga mpangaji wetu mpya. Hapa ninavyokuambia yule bwana katoka hata sijui kaenda kumfanyieje, watajijua wenyewe huko.
Huyo labda aende polisi, la sivyo akijifanya nunda yatamkuta mazito.
Ndio hivyo tena shoga yangu, mgeni kakaribishwa.
Tuachane na hayo. Nasikia wiki ijayo Msingi Kiuno na jambo lao. Na shoga yangu hapa ninavyokuambia wanauza sare 20,000.
Mpango gani tena uona wewe?
La huyo huyo mbaya wetu yake ana birthday yake dada. Yaani hapo alipo ashaanza kukusanya hela za vijola.
Kwa sasa shoga yangu tunafanyeje? Au na sisi tutie jambo letu ili hakika jambo lao lishindwe kwenda shoga yangu. Maana kama unavyojua tukiona jambo letu Msingi Kiuno hamna watu watakaojaa.
Hatuna haja hata kutumia nguvu nyingi kiasi hicho. Ila wewe niachie mimi. Na mpango mzuri tu wa kualiza.
Haya, mpango gani huo?
Yaani nitajitahidi siku moja kabla ya shughuli tuwachafulie sare yao. Shoga yangu tunawavalisha mbuzi afu tunapita na Kigoma. Tutawakomeshaje wewe unaonaje?
Shoga yangu, hiyo komesha. Tena naomba tufanye hivyo hivyo kama ulivyosema.
Wewe niachie mimi, limeisha.
Shoga yangu nimekuja. Kuna jambo nimekutana nalo mpaka nimeshangaa. Nikasema lazima nije tuyaongee.
Jambo gani tena?
Sikuhusu Mabwanga.
Basi karibu ndani.
Haina haja hata kuingia ndani. Tunaweza tukaongea hapa hapa.
Niambie.
Si nimekutana na Shamimu. Kumbe naye anamjua Mabwanga. Anamsifia hatari. Nikajiuliza, mbona wenzangu wanafanikiwa au mimi kwa sababu nakosea masharti?
Wewe hicho ndicho kilichokuponza. Mimi namjua Mabwanga ni kiboko.
Kwa kweli nimeona kuna haja ya kurudi tena kwa Mabwanga, lakini naomba unipe muda kidogo nifikirie.
Sasa kufikiria kitu gani? Jambo linapokuja hapo hapo lazima tulifanyie kazi.
Tatizo lako napenda kufanya mambo kwa miemko. Mimi nimeshakwambia nipe muda nifikirie, kisha tutaenda.
Haya sawa, utakapokuwa tayari utaniambia.
Sawa.
Sawa.
Mimi naenda.
Haya, ukaribie tena. Nakusubiri hiyo siku.
Swali zuri. Huyu kapata kazi katika taasisi moja ya kidini iko Bagamoyo.
Sasa baba, kwa nini ende kafanye kazi Bagamoyo mbali kote huko halafu mimi naishi hapa Dar es Salaam? Mimi nahisi tungalimtafutia tu kazi hapa hapa hata kwa gharama yoyote ile mimi nitalipia.
Huyu rafiki yangu ambaye kamtafutia kazi Ndasa ana connection nyingi. Na amenipa mlolongo mzima wa kufanya mpaka huyu aweze kufanya kazi hapa hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa nikisema nimkatalie itakuwa ni sawasawa na kumvunjia heshima. Kwani wewe baba mkwe wasiwasi wako ni nini?
Mimi sina wasiwasi wowote. Ila kukaa mbali na mke wangu hilo ndo tatizo.
Basi kama hilo halina shida, na kama nilivyokuelewesha, hii ni taasisi ya kidini na ana uwezo wa kuweka shift, kwa sababu anajua kwamba kuna wafanyakazi wengine ni wake za watu, kwa hiyo ataweka siku 3 kazini, siku 3 nyumbani.
Kama ni hivyo basi sawa, haina shida. Mimi nilijua labda akienda huko atachukua muda sana kurudi tena nyumbani. Kama ni hivyo ni sawa,
Asante mume wangu kwa kunikubalia nifanye kazi.
Usijali.
Gogozi.
Mbona una kero wewe bwana?
Mimi bwana, hali yangu nilivyo najua mwenyewe. Naweza nikaja kukubaka hapa. Asante. Asante. Na hili tukio ulonifanyia hili ninalokuambia ulonifanyia hili. Mama Maliki, hili tukio ulonifanyia ninalokuambia.
Mume wangu, harusi ya mwanetu imeisha salama salmini bila tatizo lolote, na hayo yote amefanya na yule kijana. Hakuna chochote tulichompa zaidi ya asante. Mimi nina wazo, au unaonaje mume wangu?
Wazo gani?
Wazo nilokuwa nalo, unaonaje yule kijana tukimpatia japo 500,000 ikawa kama ndo asante yake na yeye akaambulia, au unalionaje hilo mume wangu?
Wazo zuri. Yaani wazo zuri. Kwa mwanetu, wazo zuri. Mke wangu Mama Migomba, mke wangu Mama Midizi, uko sawa. Yaani uko sawa. Ndio, sio vibaya tukampatia 500,000. Uzito wa jiwe 5, watoto wa mjini wanasema. Tumpatie.
Hilo ndio ninalokupendea mume wangu. Ninapokushauri kitu hujawahi kunipinga hata siku moja.
Hivi mimi nani? Au nitakuwa kama nani? Hata ningekuwa general wa jeshi, mzee wa maplende, mzee wa hivi, nisinge kupinga wewe. Una nafasi yako mke wangu. Kwa hiyo unachosema muhadamu wangu mimi sina shaka. Mke wangu sina shaka. Mama watoto wangu Mama Mariki apatiwe tu kijana.
Niambie mke wangu.
Mimi nimefurahi sana ulivyomkubalia baba yangu. Kwa sababu mimi babangu namjua, lingekuwa tatizo kubwa. Na angeweza kurudisha hata mali yako ili mradi tu mimi niwe huru kufanya kazi.
Usijali. Unajua babako ni mtu mmoja ambaye ana msimamo sana. Lakini pia hapendi wewe ukae bila kufanya kazi kama alivyo wanawake wengine. Na ndio maana amekutafutia kazi ya kufanya.
Na mara nyingi ananiambia furaha yake ni kuniona mimi nikijitegemea kabla hajafariki. Na nikifanya hivyo nitakuwa nimetimiza furaha yake. Yeye anasema mwanaume anaweza akakuoa na kisha akakuacha. Lakini taaluma yangu ama ajira yangu haviwezi kuniacha.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ruksa mama akafanye kazi. Maisha kwanza, mapenzi baadaye.
Asante sana mume wangu, nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia mke wangu. Nafikiri mwenyewe unalijua hilo.
Baba wa watoto wangu.
Mume wako huko nyuma alishawahi kutembea na mke wa mtu. Tena kibaya zaidi akamwacha na mtoto mdogo. Alipokuja kujua mume wake huyo awala yake mumeo, kukawa na vitimbwi ndani. Chumvi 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 chumvi, lamba hapa. Lamba hapa. Lamba. Mama lamba hapa. Ewa, sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Umeshapata. Kulamba kwako huku manake umeshakubali kusaliti ndoa yako. Asante mama, na kwa hili majibu utayaona. Mapenzi. Mapenzi haya.
Kaka Madeni. Unajua siku hizi ndugu yangu unameremeta.
Unawaka waka. Yaani hata ukipita mbele za mabinti watoto watoto wale wote watakuwa wanakuona wewe, lakini watu kama sisi never the ever. Yaani inakuwa kama vile hamna kitu.
Sawa sawa.
Tena imekuwa vizuri sana nilivyokutana na wewe hapa. Ndugu yangu, mimi nitaka nizungumze kuhusiana na kile kijiwe chako cha kahawa. Unajua sasa hivi kumekauka, hakuna watu. Yaani utafikiri mtu akienda pale yupo jangwani. Sasa mimi pale nataka unipe mimi, ili nipafanye kwamba mtu akiingia pale aone yes, hiki ni kijiwe cha kahawa. Nataka niweke flati, nataka niweke TV ya chogo, nataka niweke deki ile ya zamani, sio diki, deki. Alafu na vile vile nataka niweke ile simu kubwa ya WhatsApp. Yaani ukiingia tu una touch. Una touch baba, una touch, unaniita tu kwa kutumia ile simu, niletee kahawa, mimi nakuja na kuhudumia. Kwa hiyo nataka nikifanye kiwe kijiwe cha kisasa zaidi.
Yaani unakihitaji kivipi? Yaani unakihitaji nikuuzie moja kwa moja au nikukodishe wewe unaniletea hesabu kila siku kama bodaboda?
Ah, bwana Madebe, unajifanya hujui kama sisi tunajua ndugu yangu, eh? Mimi nataka kile kijiwe unipe au kwa vyovyote unavyotaka wewe.
Ah, basi sawa, jambo zuri, lakini mimi bado sijalifikiria na sijawahi kufikiria kwamba siku moja nitamweka mtumishi pale anisaidie katika hiyo sekta. Lakini kama Mungu ataniwezesha kufikiria hilo jambo na nikiona nimetingwa na majukumu, basi nitakutafuta inshallah na wewe upate alau riziki.
Ah, ndugu yangu, unajua bwana, sisi unavyotuona tupo kama hondohondo walezi wa wana, hatuna kitu. Sisi baba tunashinda njaa, kula kwa bahati mbaya, tunaishi kwa makusudi. Hivi unavyoona hapa katika ili begi, huu ni usharobaro baba, hamna hata kitu. Humu wasiwasi kuna vitana tu hichi. Umekiona hiki? Wenyewe wanaita usharobaro, yani kwa ajili ya kuchana chana ndevu kama Sharukani. Mapenzi kwenye majani. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuomba hala hala jirani. Okoa jahazi, jahazi linazama limebakia pua. Akidandia tu pale nani kunguru, basi ndio baba Jeni.
Basi wewe pale wewe paache tu kwa sasa hivi. Wewe paache tu, na pengine zindiko langu ndo linasema patulie tulie, mwenyewe nikiamua nitafungua inshallah. Wewe paache tu pale.
Huyu kama sio Yona huyu alomezwa na samaki, na kama Yona kwa nini yupo huku? Huyu itakuwa hamsirasi majununu ndaga fijo itoro, itakuwa hamna kitu huyu. Alafu watu wengi wanazungumza kwamba huyu atakuwa usalama wa taifa, na leo mimi nimehakikisha, na kama alipo basi ujue linakuja. Hawi hawa.
Kwa hiyo sasa
Kwanza mimi nashukuru. Naona kabisa mambo yangu yanaanza kuwa shwari.
Yaani pale shoga yangu ndo mwisho wa matatizo yako yote.
Ila sasa nakuomba iendelee hii kuasili baina mimi na wewe. Naogopa mimi likija kukulumbuka hili. He. Yaani tuendelee kabisa, tushikane, tuwekeane siri mimi na wewe. Aka mtu asijue.
Na nani atakayejua shoga yangu? Yaani hapa tayari imeshaisha. Kikubwa tu tumuombe Mungu mambo yaende kama tulivyokuwa.
Hilo nalo neno. Mungu naye anahusika kwenye jambo hili. Haya basi baadaye.
Haya, msalimie baby.
Kwa hiyo Maliki amekubali kwa moyo mmoja mke wake kufanya hiyo kazi.
Sasa nawezaje kukataa kwa mfano? Eh? Mimi nikipangilia formation zangu hatoki mtu. Hapa kazi ilobaki ni kwa Chiriku. Na yeye nikienda nikimwelekeza akikubali inabaki kazi kwa Ndasa sasa. Kupanga siku tatu huku, siku tatu huku, siku tatu huku, siku tatu huku, mpaka ndoto yangu inakamilika ya kumuona jike kaeka matala.
Du, mume wangu una akili sana. Ila mimi nahisi hili jambo halitakuwa la milele. Hivi umeshawaza mwisho wake?
Hayo mawazo ya kushindwa achana nayo. Mimi nataka hili jambo liendelee. Kiasi kwamba mpaka lizoeleke. Ili hata likijulikana basi wao wanaendelea tu katika maisha yao.
Mimi sidhani kama hili litajulikana alafu liendelee. Mimi ninachokiona kabisa likijulikana hili Ndasa atakuwa amewakosa wote.
Lakini hayo ni ya baadaye, sio kwa kutulia macho sasa hivi. Mimi nakuhakikishia kama niko hai, Ndasa, Chiriku na Maliki wataendelea kuwa katika ndoa yao kwa muda mrefu na watadumu bila tatizo lolote kama mimi niko hai.
Sawa bwana Mipango.
Ukisikia naimba ujue ni wewe. My baby girl, sauti nzuri bembeleza na gitaa. My baby girl, maana daily na kuwaza wewe. Usiondoke baby ukaniacha kweke. Ukisikia naimba ujue ni wewe. My baby girl, sauti nzuri bembeleza na gitaa. My baby girl, maana daily na kuwaza wewe. Usiondoke baby ukaniacha kweke.
Nilikosea nikasema msorage, ili mradi nikulinde usiondoke, sitaki kuona machozi yadondoke, nachotaka penzi letu lisonge, mimi nakupenda baby, nakubembeleza na utenzi, uvishinde vishawishi, tumezungukwa na maradhi.
Ukisikia naimba ujue ni wewe. My baby girl, sauti nzuri bembeleza na gitaa. My baby girl, maana daily na kuwaza wewe. Usiondoke baby ukaniacha kweke. Ukisikia naimba ujue ni wewe.
Mke wangu, leo ndo natakiwa uondoke, jioni uwepo kwa baba yako. Ila mimi nimepata safari kidogo, kuna mizigo yangu naenda kufuatilia. Kwa hiyo sitoweza kukupeleka, sijui utaweza kwenda mwenyewe.
Kwa hilo hata usijali mume wangu. Mimi nitaenda tu mwenyewe. Nita request bajaji, nitaenda mpaka Buza. Kwa hiyo usijali, nitakuwa salama.
Basi sawa, mi nahisi hakuna sababu ya kumpigia simu baba kama unakwenda. Kwa sababu wewe sasa hivi ni mke wangu na upo chini ya himaya yangu. Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Nitakachokiamua hakuna ambaye atakayepinga.
Kama ni hivyo basi sawa. Acha mimi nijiandae ili niondoke mapema. Niepukane na foleni barabarani.
Sidhani kama nitaweza kukaa mbali na wewe. Kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara.
Sawa mume wangu.
Bwana Mzee Momba.
Naam.
Bwana, ujio wangu huu ni kuhusiana na mambo ya jana. Nimeweza kujihakikishia mimi mwenyewe kwa yale mambo uliokuwa unaniambia.
Yeye pia. Maana mengi tumeongea mimi na wewe.
Ni kuhusiana na Madebe. Jana bwana nilikutana na Madebe, nikaanza kuongea naye kuhusiana na kile kijiwe cha kahawa. Nikamwambia bwana, ndugu yangu, kama vipi uniajiri? Unaona, alafu usiku nakuletea hesabu, la sivyo niuzie kabisa kile kijiwe, ili ukishaniuzia nikitengeneze kiwe kizuri, maana watu wanapata tabu au tunapata tabu sana. Lakini Madebe alinikatalia kata kata kukata mti katika kata ya Mkata. Hapo ndipo nilipoweza kuamini kwamba Madebe ni usalama wa taifa.
Sasa umekubali?
Kubali.
Maana mimi nilikwambia wewe ukanikatalia katu katu. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa je, umeamini?
Sana nimeamini.
Sasa sikiliza. Unacho kifua?
Aha. Unauliza kifua tena kwa tongwa? Mimi ninacho kifua na koromelo kama ili hapa kwa ajili ya kuweka vitu.
Tena kuna kubwa kuliko.
Kubwa kuliko?
Una habari kama Madebe mchawi?
Mchawi?
Tena kigagula sio kigagula, gagula. Akikutaka saa hizi saa 12 watu wanalia.
Ah, we mzee sasa unanifunga kamba bwana. Huo ni uongo.
Ulikuwa ukuamini nimekwambia mimi usalama wa taifa.
Ndio.
Sawa eh?
Mm.
Sasa kwambia mchawi hutaki.
Ndio, nakataa.
Sasa kitakuja kutokea hapa.
Kitatokea kitu gani? Madebe. Madebe.
Ta ta ta.
Huyo sio Madebe.
Sasa utakuja kuniamini. Mwanzo nimekataa?
Ndio. Unajua mimi namfahamu fika Madebe. Huyu ni muungaunga mwana tu kama sisi. Pakacha kamwenda usiku mchana anaogopa jua. Ana kitu yule. Sasa leo hii unaniambia tena mchawi. Siku zile uliniambia askari sijui usalama wa taifa, mimi sijui. Kwa nini uniambie Madebe mchawi wakati huyu kabisa ni muuza kahawa hana jambo?
Ulikuwa ukuamini nimekwambia mimi usalama wa taifa. Matokeo yako nimekubali ukukubali?
Ah, nilikubali kwenye usalama wa taifa, lakini katika hili swala la uchawi itakuwa ngumu.
Sasa kitakuja kutokea hapa. Sasa ndo nakwambiaje? Kama nilivyokuambia mwanzo, ukisikia mtu hapa tab, Madebe ta Madebe ta Madebe, hapo ndio utakuja kuniamini. Na mtu yeyote bwana hakubali mpaka limtokee.
Hapo sasa ndo nimeamini dunia ya daa, ulimwengu ushujaa. Unajua ukishakaa na mtu fulani kwa ajili ya kumsema fulani, tambua ipo siku huyo huyo mtu atakuja kukaa na fulani kwa ajili ya kukusema wewe. Hapa ndo nimeamini kwamba wewe unamsema Madebe, ipo siku tena utakuja kuniambia mimi mchawi, mimi muuni, muuza unga, wewe.
Nasemaje? Kama umelifanya tutasema. Kama hukulifanya mimi nitakuwa pamoja na wewe. Tutatangazaje kitu wewe huna?
Ah, sasa nakwambiaje? Mguu huu ukitoka moja kwa moja kwa Madebe, naenda kumwambia Madebe, umeambiwa na mzee Momba we mchawi, risasi kidole, wewe mwizi, naongeza na chumvi chumvi na mazagazaga makachol. Natoka sasa hivi hapa.
Ndio maana mwanzo nimekuuliza, unacho kifua?
Nilikubali.
Ukaniambia hata ninga anacho. Hata kifua gani ulichokuwa nacho wewe? Sasa nasema hivi, kamwambie. Na mimi nitakurupuka wewe futi 20 kidogo.
Ah.
Kama una ushahidi sawa, kama huna ushahidi, mimi nitakuwa pamoja na Madebe tunakukandamiza wewe.
Na ukisema ushahidi na kweli sina. Ila tutakuja kuona, japokuwa sitokuamini kwa haraka haraka.
Sasa kuona kwa namna gani sasa? Kuona kwa kwenda kwa Madebe au kuona kwa namna unayokuambia mimi?
Wewe si umeniambia Kigagula mchawi anawanga mida yake ya kuanga, yani kaacha shule kwa ajili ya kuanga, si ndio wewe?
Ndio.
Sasa mimi nataka nijishuhudie, mimi siamini la kuambiwa. Mimi ni mbishi kama watu wa zamani, mpaka waone wanazama ndo wanaamini, ah, kumbe kweli ndo mimi.
Si mpaka ukubali ulione. Na mimi nakwambia hivi, Madebe angekuwa ananisikia angeanzia kwako.
Aanze kuniwangia.
Haya, anza kukudunda nayo kwanza wewe. Top kitandani ti. Ndugu zako vipi ambia Madebe huyo? Nakwambia umekubali?
Na mimi nitasema kweli.
Nitaambia sawa asiopolewe mpaka tuinue.
Poa, furaha sana ndugu yangu.
Mwanangu leo nina furaha kishenzi yani.
Unataka kuongea na simu au simu za miamala hizo? Tuambiane.
Yaani mwanangu huwezi kuamini yani.
Tuambiane shahe, mage bwana, maisha haya bwana. Sasa ingia kuna uhakika hapo, unanichola tu.
Kesho mama mtu anaingia mjengoni. Yaani na hivi nilivyokuwa na uwadu au balaa.
Uhakika sasa.
Uhakika.
Sasa una uhakika. Kwa ratiba ikoje?
Kama nilivyokuambia, kesho mapema tuma mtu huyu hapa.
Basi safi, jambo la heri ndugu yangu. Kwa sababu ndugu yangu muda mrefu unahamika hamika tu.
Kweli.
Sasa hivi unashapata uhakika sasa tena.
Ngoja nikwambie mwanangu, unajua mimi toka nimeoa kukaa na mke wangu mbali zaidi ya wiki moja, sijawahi. Ndio maana nateseka sana, unaniona mara nimenuna, mara sijui napiga simu, yani sieleweki.
Ah, ni ugwadu tu ule kwa kusumbua. Shaelewa ni ugwadu tu. Da, basi safi ndugu yangu. Swala la kazi vipi sasa?
Baba yake ndo analishughulikia.
Baki anashughulikia.
Kwa sababu mwenyewe alisema akirudi shamaliza masomo, swala la kazi tumwachie.
Basi ni jambo la heri. Kwa sababu unajua maisha ya kibongo si unaelewa mwenyewe kwamba kusaidiana yani.
Mke ana kazi, wewe una kazi, mnapushiana, mambo yanaendelea. Si unajua? Sio unapambana mtu mmoja tena saluni yenyewe tu kama hivyo unavyoiona rafiki yangu. Unaona maisha yamekuwa magumu.
Yeah. Mimi naona mwanangu, mimi naona maisha yangu yakiwa yananyooka hivi.
Japo
Unajua baada ya maisha ya kuishi, sema wewe unaelewa.
naelewa vizuri. Vipi vichwa vilikuja hapa?
Hamna.
Yeye vichwa.
Bado. Nafikiri tuwe kwanza miogo. Mungu mwenyewe hataki tufanye kazi tukiwa na njaa.
Unaonaje lakini miogo? Au niongeze mingine? Mama miogo vipi ipo?
Ah, wewe acha bwana. Yeah.
Ah, tuongeze mingine. Eh, mzee salama. Niambie mzee. Mzee si mtoto wake.
Ah bwana. Wewe unaona kabisa mtoto kichwa papai, baba kichwa tikiti, wapi na wapi.
Jazana wewe, mtoto zako. Wewe ongelea tu mtoto watu.
Hamna bwana. Yeah.
Sio siri kichupa, yaani unavyojua kunisuuza mpaka nikasuuzika. Natamani hata mume wangu afe au asafiri mbali nipate kuenjoy na wewe. Mume wangu ni mzito, kisha ni mzee, mi bado nadai. Usitoshe Baba Maliki mimi ananigusagusa tu, hapo ndo namgusi na juisi ya tende, mchuzi wa pweza, alkasusu na bado pia bila bila. Sio siri kichupa, mi mtoto wa Kitanga napenda mapenzi, sijazoea mauzi.
Mi nimekuelewa vizuri, na tangu niondokewe na mke wangu, wewe ndio mtu pekee uliyebaki kunifariji. Imefikia wakati nafarijika, haswa tunapokutana kwenye hii 18. Kuna wakati ninafikiria sana na najaribu kutafakari kwa mapana na marefu. Najiuliza, hivi huyu mtu ujana wake alikuwaje?
We koma Usiniite mi mzee, mi mtu mzima pambe. Nilishakwambia hilo jina mi silitaki.
Sina kutania, lakini unajua nisipokutania mimi atakutania nani? Eh? Mimi sio kwamba nimekuita wewe mzee, nilikuwa nakutania tu. Sasa nisipokutania mimi atakutania nani baby?
Mi utani huo siutaki. Mi mtu akinitania hivyo najihisi kama anataka kunitoa uhai. Usinifanyie hivyo baby.
Sitofanya tena hivyo. Unajua wewe ndio mtu peke yake unaonipa amani, na nikiwa na wewe kwenye 18 zangu mimi nakuona kama mwanafunzi kamekuja kuchukua kozi. Na ndio maana tukitulia sasa na kuchapa bakora za kisawasawa.
Na nilivyokuwa mwanafunzi sugu, bila kuchapwa sijisikii raha, haswa kwa bakora zako zilivyokuwa tamu.
Okay, tusiandikie mate. Yaani leo ndio nitakupiga show. Yaani tulioanza nayo ile ni ndogo. Inayofuata sasa, ukirudi nyumbani utamani.
Ndasa mwanangu, kwanza nikupongeze katika ndoa zako, lakini pia nikwambie tu katika upande wangu mimi michakato yote nimeshaimaliza. Sasa swala limebaki kwako. Najua leo unaenda kwa Chiliku. Kwa hiyo utakavyokwenda lazima ujue kwamba unaenda kukaa siku 3. Na kuanzia sasa uanze kupanga zamu kwamba siku 3 huku, siku 3 huku, siku 3 kwa Chiliku, siku 3 kwa Maliki. Alafu hizi sare za unesi uwe unazivaa ili ukifika sasa uwe unafua. Mimi naamini tumeelewana na tuko vizuri. Kwa hiyo ninachokuelewesha ni kwamba ujijenge kisaikolojia kwamba kazi ndio imeanza.
Sawa mume wangu. Na vipi kuhusu masuala ya mshahara? Itawezekana vipi hapo? Maana siku inaweza likatokea tatizo ndani ya nyumba, huyu akahitajika kusaidia.
Kuhusu mshahara mimi sidhani kama kuna tatizo. Cha kufanya sasa uwe unaweza kumekimeki. Yaani jifunze kumekimeki. Kwa Maliki mimi sina shida. Utapata posho ya kutosha tu. Ila changamoto nahisi itakuwa kwa Chiliku. Kwa Chiliku huko ndo nahisi itakuwa changamoto.
Lakini hata kwa Chiliku pia jifunze kumekimeki, ili sasa ukizikusanya likitokea tatizo lolote na kupona uwezo wa kusaidia. Umeelewa sijui? Yaani hata kwa Chiliku wewe jifunze tu kumekimeki. Na kama litatokea tatizo kubwa, basi utapiga simu mamako. Hata sisi tunaweza tukakusaidia pia.
Sawa baba. Mimi nimewaelewa na nitafanya vile ambavyo mnataka nifanye.
Haina shida. Mimi najua sasa hivi utapitia magumu sana, kwa sababu watu wanasema mwanzo mgumu. Kwa sisi wahenga huwa tunasema anayetoa bikira faidi. Kwa hiyo utapitia katika wakati mgumu, lakini utafika wakati utazoea tu hii hali na utaishi maisha yako ya kawaida kabisa. Yaani utafurahia ndoa zako. Umeelewa mwanangu?
Sawa.
Haya, kazi iendelee.